Hujambo na karibu, nikitumai popote ulipo ubuheri wa afya. Kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu Rukia Tsuma, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kuweza kupata video zangu mpya. Video ambazo zinakujia kila Jumatatu na Ijumaa mwendo wa saa 10 za jioni. Leo nazungumzia kanuni za maisha. Kwanza kabisa, kabla hujaamini, basi unatakiwa uwe umeomba. Unapomuomba Mwenyezi Mungu na kusubiri kupata ama kukujalia kile ulichomuomba, basi ndio unatakiwa sasa kuweza kufanya nini? Kuamini. Umemuomba, unasubiri upate ama usipate. Vile vile, kabla uongee, basi sikiliza. Watu wengi wana tabia ya kutaka kuongea tu, kuongea tu, tena kuongea wao kwa wao. Hawapendi pia kusikiliza wenzao wana usemi gani. Haiwi hivyo. Wakati mwingine, kwanza hebu sikiliza. Usikize maoni ya wenzako, usikize kile kinachozungumzwa. Labda kwenye mkutano, usikize kile kinachozungumzwa kwanza, alafu ndo na wewe unaweza ukaongea, ukatoa hoja zako. Jambo lingine ama kanuni nyingine ya maisha ni hapa: kabla utumie pesa, basi unatakiwa uwe umezipata pahali. Na maanisha kwamba unapozitumia ni uwe ulizitafuta ukazipata kwanza. Either iwe ni mshahara, either iwe ni faida ya biashara yako uliofanya, lakini usitake kutumia pesa na hujazipokea. Hilo ni swala ambalo halitowezekana. Ukitumia basi umekipata, ndio maana unakitumia. Kanuni nyingine, kabla uandike basi fikiria. Kwa sababu unapoandika na hujafikiria, unaweza ukaandika vitu ambavyo kwa kweli hata hukutarajia kuviandika. Aidha viwe vya maana ama visiwe vya maana. Aidha viwe vinalingana na kile unachotaka kuandika ama havilingani. Kwa hivyo fikiria kwanza, alafu ndo uandike ili uweze kupata matokeo mazuri. Kanuni nyingine ni hii, kanuni ya kwamba kabla ushindwe na kukata tamaa, basi unatakiwa uwe umejaribu. Watu wengi huwa wanakata tamaa na kushindwa hata kabla hajafanya jambo lolote lile la kuweza kumkatisha hiyo tamaa ama la kufanya aweze kushindwa na kile kitu alichotaka kukifanya. Huwezi kukata tamaa kama hujui kile kitakachotokea kabla ya kujaribu. Jaribu kwanza. Naweza kukupatia mfano. Unataka kufanya biashara fulani, unataka kufanya jambo fulani, lifanye kwanza. Si eti ukate tamaa kabla ya kulifanya. Eti, basi mimi hata nikifungua hii biashara itauza kweli, italeta faida? Unajiuliza maswali ambayo baada ya hapo unakata tamaa na unashindwa. Haifai kuwa hivyo. Kabla ukate tamaa, kabla ushindwe, hebu jaribu upate zile changamoto ndo uone, je, nitakata tamaa ama nitashinda. Swala lingine ama kanuni nyingine ni hii ya kwamba kabla ufe, ishi. Ishi kadri ya uwezo wako. Ishi, furahia maisha yako kabla hujafa. Si eti unakufa na hujaishi. Sijui kama naeleweka. Yaani, ishi kwa furaha. Wachana na chuki, taharuki, yani mambo ya watu. Ishi maisha yako, furahia maisha yako kabla hujafa, tukizingatia kwamba maisha yenyewe ni mafupi. Naam, nimefika kikomo hapo, lakini najua ni mengi mengi mambo ambayo tunafaa kuyafanya kabla ya mambo mengine. Iwapo utazingatia haya niliyoyazungumzia kwa leo, basi hautasumbuka maisha. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na hata kushare, na vile vile kuweza kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama wewe tayari usha subscribe, asante sana. Kila Jumatatu na Ijumaa huwa naweka video zangu mpya mwendo wa saa 10. Usipitwe mwenzangu, mengi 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 mazuri yanakujia.